Baba samahani. Tena naomba usinichefue kabisa ukalipandisha mashetani sasa hivi. Umenielewa eh? Mimi mwali muda msio muda wote pana naolewa muda wote. Muda wote na kwenye nyumba yangu mpya.
Unasema nini?
Talaka itanikuta huko huko kwa bebi wangu mpya.
Unaacha ndoa yako unaenda kutaka kuolewa na mwanaume mwingine? Kweli? Hivi nimekosea nini wewe? Kwa haya sasa ndo malipo kabisa dhahiri ambayo unataka kuja kunionyesha kwamba unataka kwenda kuolewa na mwanaume mwingine? Si ndio? Mtesi. Hebu kumbuka wapi tulipotoka mimi na wewe. Mke wangu. Kwa nini unataka kunionea huruma? Hivi unajua thamani ya chozi langu kwako Mtesi, kwa nini unanifanyia hivi? Hivi kweli unawezaje kwenda kuolewa na mwanaume mwingine ndani ya ndoa yako Mtesi? Huna hata kumbukumbu kidogo ya kukumbuka mema yangu niliyokutendea? Kipi ulichokikosa katika maisha yangu? Kipi mama? Kipi mke wangu? Nimefanya kila kitu, nimetenda kila kitu kadri ya uwezo wangu, lakini bado unaona ni bure kwako.
Hey, kinachokuuliza nitolee uchulo. Tena nitolee uchulo chope kwa mamako mzazi huko kamchulie. Si unanielewa?
Sijawahi kufikiria kutoa chozi langu kuhusu mapenzi. Tambua wewe ni wa thamani sana. Tambua wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Nilipambana na wewe toka huko, unajua. Nimewakosea wazazi wangu, niliwadanganya wazazi wangu, lakini nilifight kwa sababu ya kukuweka tukakaa vizuri hadi leo. Why unanifanyia hivi?
Mama,
Abe,
nadhani leo tuna ugeni kama nilivyokuambia.
ndio,
Anaitwa Othman, mchumba wangu.
ndio, ndio.
Othman, huyu ni mama yangu, mama yangu kipenzi ambaye mkwe mtarajiwa. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Na pia kuna mamangu mdogo tu ametoka, mdogo wangu pia. Nadhani karibu utapokuwa kuja utawaona. Karibu, jisikie uko nyumbani.
No, kwa kweli baba, karibu sana.
Naam. Shukrani.
Kwanza naona leo kwangu ni siku njema sana. Babu, binti yangu alishaniambia kwamba mama, kuna rafiki yangu nitamleta, lakini sikujua siku wala muda. Lakini kwa siku ya leo babu umefika hapa. Karibu sana mwanangu, jisikie huko nyumbani.
Nashukuru sana mama.
Karibu sana kwa kweli, najisikia siku njema sana leo. Karibu sana.
Shukrani sana mama. Nashukuru sana mama. Anapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye ndo alipanga hili na limefanikisha. Na tuliwahi kusoma naye huko kabla.
Ndio.
Na unajua mambo ya shule tukamaliza na mambo ya kutafutaji tena sisi vijana tukawa tumepotea na hivyo, lakini alipangalo Mola lazima litimie, na leo limetimia.
Kabisa.
Na sikutaka, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nimwambie lakini niliogopa mama, kwa maana sisi vijana unaweza kumwambia mtu jambo jema na kumbe kuna wengine walishawahi kumwambia yakawa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi hilo swala likawa limenitia hofu, lakini nikaona kwa sababu tayari lipo moyoni mwangu na Mwenyezi Mungu analiona, ni heri nije nilitamke mbele yako mama. Mama, kweli nampenda, na ombi langu kubwa, nahitaji awe mke wangu wa halali kabisa mama.
Amina.
Naomba hilo mama yangu.
Baba, ubarikiwe sana mwanangu, neno lako ni la neema, na mimi nalikaribisha kwa shangwe kabisa kwamba unajua siku zote unavyoona dunia inavyozunguka baba, mara nyingi sana wavulana na wasichana hawasemi mambo kama haya kwa wazazi, lakini mimi hii ni neema, najisikia faraja sana mwanangu, yani karibu na mimi nitamshirikisha Mwenyezi Mungu, swala lenu litaenda vizuri.
Amin. Asante.
Sijui umenielewa mwanangu wewe. Na kama umeanza kufikisha kwa mkurugenzi, manake hata kwa rais litafika.
Usijali mwanangu, usijali. Karibu sana, jisikie furaha kabisa. Mama, asante kwa kuniletea mgeni.
Basi unafurahi wenyewe kama nakuona kwenye moyo wako.
Kwa kweli. Sina hata la kusema kwanza.
Mama, kama nakuona unafurahi.
We! Acha kabisa, nimefurahi sana kwa kweli, sio siri.
Othman, karibu. Maana tumefika tu tuna haraka haraka ya kuongea, sijui utakunywa kinywaji gani?
Ondoa shaka kipenzi changu, sababu hapa ni nyumbani tayari nimeshafika. Chochote tu nitakula.
Wewe, vinywaji tena, kampikie chakula ale chakula.
Sijali, unajua hapa niko nyumbani.
Ongelea vinywaji tena, kampikie chakula mwanangu ale.
Haya mama.
Kampikie chakula ale, ajisikie vizuri.
Osman mwanangu,
Naam.
mimi nimekuita hapa kwa ajili ya swala lako la kuoa. Mimi nimefurahi wewe kutaka kuoa, kwa sababu kijana kama wewe ukifikia swala la kuoa inapendeza Mungu, ni swala la baraka sana. Nimemwona binti, nimempenda, ila nilichokuitia nitaka nikuulize, familia yake unaifahamu vizuri?
Mama, kiukweli sitaki kukuficha mzazi wangu. Najua wewe ndo mzazi wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Familia yake mama, kweli kabisa mimi siifahamu, na kama unavyojua muda mwingi sana tumeutumia chuoni kule, lakini yule binti ambaye nilikuwa naye kule ni binti mmoja mstaarabu, mcha Mungu, tunahamasishana vitu vingi, kusoma pia, anaswali. Basi nikaridhika na yeye mama, na nikamwahidi kwamba tukimaliza chuo nitakuoa.
Sasa mwanangu, mimi naona kama umekurupuka haraka sana. Ulitakiwa uchunguze sana tabia za wazazi wake au tabia za huo ukoo, tusije tukaingia sehemu ambayo hapastahili mwanangu.
Ni kweli, lakini huyo muda kwenda kuchunguza familia yake mama, na mimi niko kule muda wote masomoni, lakini mtu mwenyewe ambaye niko naye mama, mimi sioi familia ile, namuoa yeye.
Hilo nalijua mwanangu, ila tusije tukakurupuka tukaenda kuingia kwenye familia ambayo sio. Mimi yani ninavyotamani tuishi kwa amani na familia unaenda kuingia iwe na yenyewe ina hofu ya Mungu. Tusije tukaenda kuingia kwenye familia ambayo sio mwanangu. Sio kwamba nakataa wewe uoe, nimefurahi sana, ila wasiwasi wangu ni hapo tu.
Bila shaka mama, na mimi natambua hofu yako kubwa ni kumuona Uthmani wako, mtoto wako, kijana wako haje kuwa na familia iliyokuwa bora kama jinsi wewe mwenyewe ulivyotulea.
Haswa. Basi kama unamwamini, japo ni mapema sana, lakini kama mwenyewe umeamua kwa ridhaa yako, sio kusema mama ananikatalia, hiyo umechagua mwenyewe, basi hamna shida, hamna shida mwanangu.
Nashukuru. Nashukuru mama, umezidi kuwa bora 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 zaidi mama. Nakupenda sana.
Na mimi naomba huyu anayekuja awe bora kama mimi au zaidi.
Mashaallah. Amin.
Baba,
Mama.
kwanza karibu sana.
Asante.
Karibu sana nyumbani. Kwanza kabisa baba, Mwenyezi Mungu akujalie. Mzigo wako nimeupata baba, asante.
Nashukuru mama. Sijali.
Nimeupata.
Nashukuru pia.
Sijui uliota maana yaani nilikuwa na hali ngumu mpaka yaani naupata ule mzigo, nilinyanyua mikono juu nikasema Mungu ni mwema jamani. Kwa kweli mwanangu, pale ulipopunguza Mwenyezi Mungu akaongezea.
Amin.
Asante sana baba.
Mimi nashukuru mama. Usijali mama, mimi ni mwanao, nitazidi kuwa mwanao hadi mwisho wa maisha yangu, kwa sababu wewe ni mzaa chema.
Kweli baba.
Bila wewe mama nisingepata pesa. Kwa hiyo mama, ondoa shaka kabisa, muda wote mama.
Unajua kumbe siku zote Mwenyezi Mungu ukimuomba, nimekubali kweli atakupa kila unachokitaka. Maana mimi nilikuwa na mwanangu ameshika sana dini, anaswali sana mwanangu. Sasa nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu anisikie Apate mwanaume mcha Mungu. Sasa hapa Mungu anipe nini tena mimi? Alhamdulillah. Namshukuru Mungu kweli kweli. Wanangu, Mungu atawapa maisha mema sana.
Naam. Amina.
Siku zote nakwambia kwamba dua za mzazi, mzazi ndio maana naambia ni Mungu wa pili. Kwa hiyo wanangu, dua zangu najua zitawafikisha hapa. Nashukuru sana mama yangu. Hey, sina cha kukupa zaidi ya kusema sana. Maombi yangu mama, kuna naambia mama, naomba sana, si unaona matokeo. Kwa kweli nashukuru sana mwanangu, ila tu muendelee kuswali sana na kumwomba Mungu sana ili aweze kusimama katika swala zima.
Asante. Naam mama, nashukuru.
Ndio.
Na maandalizi pia yanaendelea vizuri na kila kitu kitakamilika kwa muda wake, si ndio kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mama, sione kimya kidogo kusema vipi tena mwanangu, tupo kwenye njia tunapanga na mwenzangu, kila kitu kitakuwa sawa. Usihofu kwa hilo. Au kuna jambo lingine la kuongezea mama?
Sina. Nasubiri tusikie.
Wanakuambia asiokuwa mtoto, asiokuwa na mtoto siku na bebe jiwe.
Fatuma! We Fatu!
Abe mama.
Njoo. Fatuma mwanangu, nimekuita hapa mwanangu. Tabia zako zimebadilika sana. Sana. Umekuwa sio yule Fatuma wangu ninayemjua. Unasimama upo na wanaume nje, njiani huko. Alafu wakati mwingine nasikia madrasa huendi, hufiki. Alafu umekuwa mvivu kwenye kuswali. Kwa nini?
Yule mwanamume mama ni mkaka tu tunasoma naye chuo. Lakini kusema si madrasa siendi, mbona naenda? Kila siku naenda madrasa mimi.
Mwanangu? Alafu kujistiri mbona unakuwa hivi sasa?
Hapo mama, si nipo tu ndani saa hizi.
Kwani mimi niko nje? Fatuma, mimi ni mama yako.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam mwanangu.
Waalaikum salaam.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Vipi, mbona nasikia kama vile mnapishana pishana mama na mtoto, kulikoni?
Dadako huyo.
Kafanyaje tena? Fatu vipi?
Poa tu, shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi? Mbona hivi?
Si ni tu jamani.
Kwa watu wakiingia ndani hapa kona huko hivyo inakuwaje?
Asa kaka, wageni saa hizi watoke wapi?
Ndio. Watoke wapi? Oh. Kwa hiyo una miadi na watu kuingia humu ndani, si ndio? Hivi mama umemruhusu kabisa avae hivi?
Ongea naye we, na mimi ndio nilikuwa naongea sasa hivi.
Hivi una shida gani kwanza?
Sina shida yoyote. Sina shida.
Unajua wewe kitu ambacho unachokitengeneza wewe kitakuja kugharimu wewe mwenyewe na kizazi chako. Usifikiri unatukomoa sisi. Wala usifikiri unamkomoa mama yako. Alafu nimekuta kuna mabishano hapa mama na mtoto. Huyo mwanaume ni nani?
Huyo ni rafiki yangu tu wa madrasa.
Wewe Fatu wewe.
Hicho unachokitafuta utakipata ujue. Na unachokipanda utakivuna ipo siku. Utakuja kuwa mama kama mama hivi. Sawa? Hii ni familia ambayo imeshikwa na maadili. Tena kuwa makini sana. Wewe mwangalie mama jinsi alivyo. Afu angalie kaka zako jinsi tulivyo. Sawa? Acha kuleta mambo ya ajabu. Sijui umeelewa vizuri? Madrasa kwenyewe uendi. Hata kuswali kwani dhuru umeswali?
Nililala.
Na umeona sasa? Utakuja kupasua kichwa wewe. Hebu jifunze basi na familia yako jinsi ilivyo. Wewe ukoje? Binti au mtoto huwa anaangalia mazingira ambayo anaishi nyumbani kwao. Sijui umeelewa? Angalia mama anaishi vipi, kaka anaishi vipi. Unakuwa mtu mwema, mtu mzuri. Mbona uko hivyo? Mimi sipendi hii hali tena ikijiongeza. Sitaki uje upate matatizo huko mbele mdogo wangu. Kwa sababu unachokipanda leo utakivuna kesho. Wala usiongeze tena. Mimi sijapenda. Tunajua ninavyokupenda eh?
Najua.
Naona umemsikia kaka.
Usiwe hivyo.
Utakuwa muda wote uwe umejistiri.
Nimekuelewa kaka.
Uko nyumbani, uko wapi, jistiri.
Yaani wewe tengeneza kama ndio mazingira yako ya maisha yako ya kila siku. Sio tulalamike hapa, mimi sipendi. Hata hii hali imetokea hapa mimi sijaipenda, lakini kwa sababu ndio hivyo tena dadangu. Lakini lazima nikuweke chini. Sawa mdogo wangu?
Sawa, nimekuelewa.
Mama. Ah, njaa mamangu.
Sisi leo tumekula, tumekunywa chai ya nguvu.
Mama, mbona unatia roho mama?
Hamna chochote kilichobaki huko?
Hamna.
Wewe.
Nyamaza. Nenda basi katengeneze tengeneze.
Haya, sawa mama.
Hebu fanya haraka huko. Au wewe usinizingue.
Haya, sawa. Haya, sawa kaka.
Tena chap chap huko. Wewe umetoka na ubao huko unataka kunizingua. Mtoto wako vipi mama? Mama.
Niambie mwanangu.
Nilikuwa nimekuja kukupa taarifa kuhusu maendeleo ya vikao vyetu kule mjini. Mambo yanaendelea vizuri mama yangu.
Mambo ya mchango?
Mambo ya mchango yale yako vizuri sana. Wenzangu yani mama ni siamini kwa kweli.
Hamna shida mwanangu. Na mimi kwenye upande wangu tayari vikundi vyangu tumeshaanza kuchanga.
Wow, vizuri.
Yaani hapo fresh kabisa.
Kwa mama kila kitu kitakuwa sawa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kitakuwa vizuri sana sana.
Mashallah. Mama yangu anisije.
Tena vizuri zaidi ya vizuri yenyewe.
Mungu hajakosea kunitoa katika tumbo lake.
Amina. Umefurahi mwenyewe kuoa. Haya. Hey. Haya.
Unajua mama, kuna msemo mmoja hata kwenye Qur'an unakwambia mwanaume anakuwa pale anapokuwa na mke. Kwa nikishaoa ndio nitakuwa nimekuwa. Lakini sasa hivi hamna.
Hamna shida.
Sijui kama msemo ni uko sahihi.
Hamna shida. Sasa hivi bado mtoto wa mama.
Ah, bado kabisa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Mashaallah. Bani, karibuni sana. Bosi, karibu sana.
Naam. Shakaribia.
Jisikie upo huru bosi wangu.
Shakaribia.
Ndugu zangu karibuni.
Asante sana.
Nasi tumefurahi kufika, manake penye furaha lazima kuwe na amani, na tunashukuru Allah, chombo chombo, alhamdulillah. Mashallah, mashallah.
Mashallah, mashallah.
Sasa kule kuchelewa chelewa kazini, naona hutachelewa tena, ushapata kukuamsha eh? Maanake hili ni jambo la heri, hii ni moja kati ya nusu ya dini.
Naam.
Tunashukuru kwa nusra hii na tunafurahi sana.
Shukrani.
Hongera sana.
Asante bosi.
Sahihi kabisa, na mimi siko mbali na bosi. Ndugu yangu namuelewa kwa sababu ndoto zake muda mrefu ni kupata chombo kilichonyoka. Na hapa amefika. Mashallah. Naona shabaha zako sasa zimelenga kwenyewe.
Kweli tena, unajua tukoseaje?
Mimi naelewa Mungu wako.
Bibi, karibu sana kwenye familia yetu. Najisikia uko huru muda wote.
Asante, nashukuru.
Kaka, sasa hivi nahisi utanenepa kidogo.
Niwaacha.
Sahihi, na yeye alichosema, oh, mimi sina mwili, na sasa tuone safari hii kama mwili hautokuja Sheikh.
Mashallah.
Anasema hapati mwili. Sasa tuone.
Sasa hii upikie madikodiko nini, machapati pale, maharagi la kuunga.
Sawa sawa. Ndio mambo yake hayo.
Karibu sana dadangu, karibu nyumbani, jisikie uko huru. Acha niseme hasbunallah wa ni'mal wakil. Mashallah, mashallah, mashallah. Yaani umependeza, mpole, na imani upole wako, sura yako pamoja na yani tabia zako zitalingana na sura yako.
Kabisa.
Mashallah, mashallah.
Amin.
Karibu sana, karibu sana, jisikie uko huru kwenye familia hii yenye amani, upendo na furaha.
Asante, nimefurahi kuwaona. Karibuni, jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana. Karibuni.
Tumefurahi na sisi, tumefurahi
Tumekaribia.
Asante sana shemeji.
mashallah, mashallah. Tunasubiri ndugu yetu hapo kidogo, ndevu zi nyama nyama kidogo hapo.
Nyama zije.
Kitavi, nyama zije kitavi kidogo, yani madikodiko, usubuhi, mchana, jioni, yani mashallah.
Othman ndani ya kanzu.
Karibu sana dadangu, karibu. Asante sana.
Bwana Othman, naona kicheko kingi.
Naam.
Furaha nyingi mashallah.
Mtuzoee tu masiala mechi shemeji yangu.
Bosi, unasemaje?
Mimi sina usemi, yaliyomo yamo.
Mashaallah.
Tunashukuru uzuri wake mpaka kwenye jiko, mashallah.
Mashallah.
Na naomba iwe zaidi ya zaidi, ili mradi ukija ofisini ushindwe kuingia hata kwenye mlango.
Amin, inshallah.
Maana kwa uzuri wa shemeji yangu nikajua tuna mkono lazima uwe vizuri kwenye mapishi. Hongera sana kaka. Hongera sana.
Hii ndio faida ya kuoa shehe. Tofauti wa asubuhi na jioni.
Chakula kitamu jamani. Yaani kwa ninavyoona mimi tu ofisini ndo nitabaki kimbao mbao.
Utabaki kweli?
Wewe pia wakati wako pia
Wewe wako sasa bado hajazaliwa kwako.
wakati wako pia unakuja. Mashallah dadangu, chakula kitamu. Mashallah, mashallah. Dadangu, ninahusia kidogo tu, kiduchu tu nitakuelezea. Ndoa, kuheshimiana, kupendana, kujaliana. Umenielewa dadangu? Kwa mpende ni mume wako, umjali, umthamini, umheshimu. Heshima ni jambo kubwa sana kwa mume wako. Hata usikie nini, uambiwe nini, mheshimu mume wako. Mume harogwi dada. Harogwi. Kurogwa na nini? Madikodiko.
Mashallah.
Ai.
Anayaweza?
Anaweza. Akiamini anaweza.
Sasa anayaweza.
Anaweza tena vizuri sana. Sawa dadangu. Mimi napenda tu mpendane, unaingia kwenye ndoa umpende, umjali, umthamini. Na wewe vile vile pia. Mpende mke wako, mjali mke wako, umheshimu.
Wala hata usijali shehe.
Inshallah.
Kila kitu.
Tuonje majimaji ya shemeji yetu. Kwa hiyo nimepagawa, nasikilizia uzuri.
Ndio.
Kila aina chumvi naisikia, kitunguu naisikia, hoho.
Kabisa.
Yaani yote nasikia hapa.
Zote hizo.
Mama nimetulia kimya. Hapa nasikilizia.
Yaani mume wangu leo nina furaha.
Wacha.
Yaani wafanyakazi wenzio wamekuja kukuona mpaka bosi. Hey, sijai kuona ofisi kama hizo.
Yaani sisi ofisini kwetu baby ndio jinsi tulivyo. Yaani bosi wetu hatuchukulii kama wafanyakazi, kama wanafamilia wake. Na kile kitendo tulichokiona kile sio kwangu tu, hata kwa kila wakati alivyooa tulienda kumwangalia vile vile. Kwa hiyo ndio utaratibu wa ofisi yetu jinsi ilivyo.
Akiolewa mwanamke naye
Vivyo hivyo, kwa sababu mwanamke naye ana haki, ni mwanafamilia wetu vile vile. Tutaenda kumtembelea.
basi mna upendo, mmejiwekea utaratibu mzuri.
Bosi wetu yuko vizuri sana na ni wafanyakazi wachache ambao wanabahatikiwa kuwa na mabosi kama wale. Ila bosi hawezi kuwa mzuri vile kama ana wafanyakazi hawajitumi, hawajielewi.
Umeelewa? Kwa hiyo na sisi nao tunatoa support kubwa ili bosi wetu anatuona kama vile familia, ndio tunavyoishi.
Kweli. Basi sawa.
Okay. Hebu niambie kwanza.
Nikwambie nini? Si uniambie wewe?
Babe, please. Ongea nakusikiza.
Basi sawa. Nimekaa, nimefikiria, nimeona tufungue duka la vipodozi.
Duka la vipodozi?
Eh.
Mke wangu. Duka la vipodozi. Naona tufungue duka la nguo. Nguo za watoto, kanzu, madera dera. Inaweza kukufaa. Na tunaweza tukapata pesa nyingi ujue.
Kweli?
Yes, kwa sababu nahisi vipodozi faida yake ni ndogo.
Ya kweli, tukiweka madera mle, kanzu.
Yes. Tukachanganya vichupi chupi.
Haya bwana, mimi siwezi nikakupinga mume wangu, si unajua?
Okay. Nahisi hilo limeshapita tayari.
Eh.
Wow. Mke wangu, mimi nataka nipumzike mapema kwa sababu nataka niwahi kazini kesho. Kuna kazi ya kufanya. Ndio maana nataka nipumzike, niamke kwa muda, niwahi job.
Haya, wewe pumzika, afu kuzingatia bosi wako ameshaongea.
Ah.
Kwa hiyo lala hapo pumzike, mimi nataka niangalie kwanza tamthilia kidogo, alafu nitalala kidogo tu, niruhusu.
Okay. Sawa.
Umeruhusu?
Yeah, why not nisikuruhusu? Enjoy.
Basi sawa, naangalia kidogo alafu nitalala. Usiku mwema.
Mtesi, mama, si tumekuita, na katika kukuita kwetu kama ni kukukumbusha tu kwamba wewe sasa hivi unatakiwa ukamilike. Mume wako huyu ndo wa kwanza, mume wa kwanza ndo anatakiwa umtoe kafara katika taratibu zako. Ukoo wetu ndo tulivyo sisi, kwamba mume wako wa kwanza lazima umtoe kafara, alafu ndo nakuwa mkuu.
Mama, sadaka tena mume wangu.
Sasa unachoshangaa kitu gani? Eh? Mbona unashangaa? Huo ndo utaratibu wa koo zetu. Unachoshangaa kitu gani? Hata mimi shangazi yako, mume wangu wa kwanza nilimtoa kafara.
Sasa je,
Kwa sababu ndio utaratibu. Hali kadhalika na wewe sasa hivi umekuwa, ndo tunakuelewesha. Huyu kipenzi chako ndo tunataka umtoe kafara. Upo mama?
unakumbuka tulikukabidhi mkoba? Unakumbuka? Kwa hiyo ulifikiri mkoba tumekukabidhi wa kwenda gengeni? Kwa hiyo mambo ndo hayo.
Kwa kweli mama, mimi siwezi.
Kumbe unataka tumtoe nani? Nimtoe shangazi yako? Wala sio sadaka.
Yaani kafara ni lazima kwenye ukoo wetu.
Hiyo ni lazima mama, hiyo ni lazima mwanangu.
Ni lazima.
Upende usipende, wala kwanza sio ombi, ni lazima.
Yaani mama, shangazi, yaani hicho mnachoniambia ni kwangu, yani ni kitu ambacho kisichowezekana. Mama, umesahau ni wangapi mume wangu amekufanyia wewe? Eh? Mambo mangapi ametusaidia hapa nyumbani mume wangu? Leo unakuniambia nikamtuma mume wangu kafara kweli mama?
Nikwambie kitu, angenijengea nyumba, akanijengea gorofa, akaninunulia gari, akaninunulia ndege, nikawa natembea angani. Wembe ni ule ule, lazima atolewe kafara.
Yaani huo ndo
Hayaingiliani.
wifi hapa. Hata yeye mume wake wa kwanza alimtoa kafara kwa sababu ndio utaratibu.
Lakini shangazi, mume wangu nampenda, nampenda, nampenda mume wangu shangazi. Siwezi kufanya hicho kitu. Yaani siwezi kabisa.
Sasa unataka uharibu taratibu za koo?
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Je, wakati tunakabidhi ule mkoba tulikuwa na maana gani? Tulikuwa tunakabidhi mkoba wa kwenda gengeni au? Mkoba tulikuwa tunakabidhi kutafuta ukubwa, na ukubwa lazima mume wako mpenzi, kipenzi umtoe kafara. Hapo hakuna kubembelezwa wala nini, ni lazima. Haupo hapo.
Hau ulijua ni wa nini?
Kipindi kile ulikuwa bado mwali, lakini sasa hivi umekuwa, umeshaolewa. Tusipokueleza sisi utaelezwa na nani? Umenielewa? Lazima yule kipenzi chako ndio tunataka umtoe kafara.
Sasa je,
Umesikia?
Yaani kafara ni lazima.
umesikia?
Kwa kweli mimi siwezi.
Huwezi. Haina shida, tukutoe mwenyewe sasa.
Aka sitaki hata mimi.
He? Si umesema huwezi kumtoa mume wako, basi tukutoe mwenyewe. Sawa wifi?
Kwa sababu atakutuletea shida.
Hatutaki matatizo sisi.
Basi mama, nitajaribu.
Sio kujaribu, sema nitafanya.
Haya, nitafanya.
Halo.
Sasa mambo si ndio hayo mwanangu? Yaani huo ndio utaratibu.
Takutuwekea usiku hapa.
Sasa hapo ndio umekuwa.
Atakuletea masiala eh?
Sasa hayo ungeelezwa na nani?
Takuchezea kazi za watu.
Tuulize sisi.
Atakuchezea kazi za watu eh? Tuko kazini. Tuko kikazi zaidi.
Mna roho mbaya nyie.
Ni taratibu.
Sio roho mbaya, sio swala la roho mbaya.
Taratibu zako.
Hizi ni taratibu za koo. Kila unayemuona huwa anafanya hivi hivi, lakini utaambiwa na nani zaidi ya sisi wazazi wako?
Namshangaa. Usione hivi. Kuna wachungaji, kuna mashehe, unavyoona hivyo. Na wale wanayafanya haya haya tena, hata wale ndo wachawi wakubwa kabisa. Na ndo wanaenda kwenye kuanga kama hivi. Na wenyewe walitoa kafara ndo wakapata huo ushehe na uchungaji.
Ulidhani sisi peke yetu?
Naangalia, usione tunapendeza.
Mna roho mbaya nyie watu wawili.
Hilo mbaya gani?
Sio kwamba tuna roho mbaya, yani huo ndio utaratibu.
Ni taratibu za ukoo.
Kwa hivyo hatuwezi kuvunja koo zetu kwa sababu
Sio kwamba na sisi labda tulikuwa roho haziumi, roho zinauma, lakini ni utaratibu wa ukoo. Nasikia nimekuita uende kule kwa dada yako, uende ukaniletee hela.
Eh, mama. Ah, nipela.
Ndio akupe hela uniletee.
Ah, basi nitaenda kuchukulia mama.
Sio utaenda kunichukulia, nakwambia uende sasa hivi ukalete hiyo hela. Alafu sasa ole wako
Nitaenda mama. Mama, mimi nishakuelewa. Mbona unapenda kuongea kwa hasira mama unawe?
kufuatana na tabia zako, maana ueleweki. Sasa nakwambia ndio uende uwai, alafu utapopewa hiyo hela uniletee sasa hivi. Ole wako ukaingie kwenye kamari na kuja kukufumua na hiyo minywele yako hiyo.
Siendi, nitarudi mama. Nitarudi mama mapema.
Nenda haraka, fanya haraka, fanya haraka.
Mama.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Maasin, ya Malikul Mulk, Dhul Jalal wal Ikram, ya Ghafar, ya Mujib. Mola wangu, mjaze hofu yako mke wangu, haufie ghadhabu yako ya Rabbi, mtoe katika kiza hiki cha ushetani. Ewe Mola wangu, nipe utulivu katika ndoa yangu, ujaze rehma, amani na utulivu kupitia majina yako 99 yenye utukufu. Muumba wangu, mbadilishe mke wangu arudi kama zamani. Ya Rab, takabali duana. Ya Rab, takabali duana. Ya Rab, takabali duana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Shekhe bwana, nimefurahi kukuona tena. Mimi bado matatizo yananisonga sana kwenye familia yangu. Mke wangu hanisikilizi, hana muda wa swala, hana muda wa kujistiri. Yaani inakuwa tafrani sana ndani. Hadi mwenyewe kuna wakati unafika naona kama vile thamani yangu imekuwa chini. Yaani inanifikia gumu mimi hadi kuwaza vitu vingi vibaya kwa sababu ya mke wangu. Natamani kumpiga nashindwa, natamani kumfukuza na sielewi. Mimi mke wangu bado nampenda sha. Alafu kibaya zaidi anachukua sumu anapeleka kwa mama kule, mama yake mzazi. Shekhe, sikufichi, nimeshaenda takriban siku kama mara tatu au mara nne ili nikaongea na mama nijue tatizo nini. Mwenzangu mimi haongee chochote. Mama kule anaongea vitu ambavyo mimi najua kabisa si kweli. Ananifukuza, ananitamkia maneno ya kashfa. Lakini mimi bado yule ni mama yangu, ni mkwe wangu yule, na ni mzazi. Ninavyoishi na mke wangu kwangu yeye hajui. Simlaumu yeye, namlaumu mimi mke wangu. Kwa nini yeye ananipelekea sumu mbaya kule wakati yeye ndo ana makosa na mimi? Alikuja na swali, lakini swali basi ndio mitihani ambayo ninayo shehe wangu. Sasa sijui kitu gani ambacho naweza nikafanya, lakini niko na wewe shehe. Naomba usinichoke. Mimi ni kijana wako na yule pale unamfahamu vizuri. Sababu kule mimi siwezi kwenda tena mwenyewe. Na siri ya maisha yangu ya ndoa yangu siwezi nikampa mtu mwingine tofauti na wewe.
Ni sawa. Ni sawa.
Hichi kitu kweli kinanisumbua kijana wangu.
Mimi niseme kwanza, hayo ni matatizo na ni mitihani, na hayakuanza jana wala hayakuanza juzi, kwa sababu umekuwa tena huna raha, umeshindwa kufurahikia ndoa yako. Sasa panapotokea matatizo kama hayo, inatakiwa tukae kikao cha majadiliano kwamba shida ni nini, kwa sababu mke wako siku zote anashindwa kuzungumza ukweli, sawa, kwa sababu unayomuhusia ni masuala ya kheri, masuala ya kufanya ibada, sawa, masuala ya kheri, lakini yeye ameshindwa kulitambua hilo.
Naam.
Kwa hivyo mimi nafikiri cha msingi inabidi tupange siku miongoni mwa masiku twende kwao kwa bi mkubwa wake, sawa. Huu utaratibu wa kusema mwanamke alikuja kwa karatasi na ataondoka kwa karatasi si utaratibu mzuri, utaratibu mbaya, sawa. Cha msingi inatakiwa twende kwa mzazi wake, pengine ndio msiri wake, pengine ndio alishamwambia kwamba yeye ana kadha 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 kadha.
Ni kweli.
Bi mkubwa anaweza akatutosheleza sisi tukajiridhisha kwamba tatizo ni 1 2 3, kama uwezekano wa kukaa chini na kulifanyia solution, tulisuluhisha, maisha yafanyaje, yaendelee.
Naam.
Mimi nafikiri ni hayo.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo ni kweli swala hilo liko vizuri na limekaa vizuri na ndio itakuwa jawabu kubwa ambalo tutakalolipata.
Mimi nafikiri ni hayo.
Bila hivyo shekhe, itakuwa ni mtihani.
Basi mimi nafikiri ni hayo tu.
Sawa, itakuwa kheri inshallah. Basi tutapanga kama itakuwa kesho au kesho kutwa.
Mimi nafikiri ni hayo. Tutapanga siku basi inshallah tutakwenda.
Naam.
Basi ni hayo tu.
Shukran shekhe.
Alhamdulillah.
Naam, mashaallah.
Basi inshallah, shukrani.
Sasa nikwambie kitu shogangu. Huyu mtoto kanifuata, kanaambia ndo ameshindwa kabisa kumtoa sadaka. Unanielewa? Kwa hivyo na maana yule mtoto taarifa alizoleta ni kwamba amemshindwa huyo mume wake. Sasa tufanyeje? Kwa sababu tusipoangalia shogangu tutaumbuka. Tutawaambia nini wazee wenzetu?
Hapa ninachokushauri mimi, tuingie wenyewe ulingoni. Hapo tena hakuna mchezo, tuingie wenyewe, lazima tuhakikishe tumefaulu, vinginevyo tutaumbuka. Tuingie wenyewe tena tunavyoingia tusiingie kimchezo mchezo, tuache utani, lazima kieleweke, lazima tumsaidie mtoto, vinginevyo tutaumbuka.
Tutaumbuka kwa sababu tutawaambia nini watu?
Sasa nani atakuelewa kule?
Hakuna atakaye.
Tuingie wenyewe.
Ni lazima tutie nguvu. Kwa sababu lazima tuhakikishe tuna
Ingekuwa kutumia nguvu za kawaida, unafanya shingo kuru kuru.
Tutatumia njia zetu zile zile.
Ndio.
Kwa sababu tutakaposhindwa, hebu niambie, wale watu wa ukoo Tutawaambia kitu gani?
tutawaambia nini? Hakija mkuu tunamwambia lazima tupambane wenyewe, lazima kieleweke. Tunashindaje wewe bwana, sisi watu wakubwa kama sisi bwana?
Mimi naona ile itakuwa ni jambo la msingi wiki yangu.
Mimi niko tayari.
Sawa, na mimi pia niko tayari.
Sasa
lazima yetu waende.
Lazima aetwe. Lazima aondoke. Yaani hakuna masiala. Lazima.
Umependeza. Umedamshi.
Asante, lakini sikufikiri umependeza zaidi.
Kweli. Asante. Ila nawe pia umependeza zaidi. Kabisa.
Asante.
Niambie.
Mimi naona nifupishe mada nisikupotezee muda kwa sababu mimi mwenyewe niko haraka haraka kidogo, kuna sehemu natakiwa niende. Ni hivi, nilikupigia simu uje. Nia na madhumuni nataka tuongelee kuhusu swala la kampuni. Nahisi kwa sasa hivi unaona kwamba kila kitu hakipo sawa. Kiukweli kaka, siku hizi sikuelewi. Utendaji wako wa kazi umepungua. Yaani sio kama mwanzo ilivyokuwa nafanya kazi. Kama unavyojua ni kwamba tuko kwa njia ya ngazi. Kuna ngazi za juu mpaka za chini. Mimi nafanya kazi kwa kutegemea wewe. Alafu mimi pia nategemea na staff. Sasa linapokuja tatizo kwako bosi, hata mimi kwa hapa watu walioko chini yangu hawawezi kunielewa. Sijui unanielewa? Kwa mfano kama ile kampuni iliyoko Mwanza ya yetu sote ile ilitoa oda ukaipokea, ulinielezea kwamba umeipokea, lakini sasa hujatendea kazi bosi, hujaorodhesha kwamba mzigo umefika wapi na unatakiwa kupokelewa vipi na uko sehemu gani, hujapanga ratiba ya watu kufuata ule mzigo. Yaani kuna vitu vingi ambavyo wewe hujafanya na mimi nashindwa kuendeleza pale wewe ulipoishia.
Unashindwaje?
Mimi siwezi kusaini sehemu ambayo ulitakiwa usaini bosi.
Zura. Unaniambia kila kitu kimekwama kwa maji na wakati wewe mwenyewe uko ofisini. Na wewe ni mtendaji mzuri tu unajua. Kwa nini unaniambia hivyo? Wewe unapo mshahara? Eh?
Hauko sawa. Na kitu kinakuvuruga.
Hebu nisikilize tu. Hebu chukua basi majukumu yangu mimi nikuachie wewe ufanye hizo kazi zote. Kwa sababu nimekaa kimya niko na kusikiliza, naona kama vile vitu ambavyo unakuja kuniambia nisielewe kabisa.
Samani. Hivi kwani umevurugwa na nini? Kwa sababu wewe unajua majukumu yako na unajua kabisa mimi siwezi kusaini sahi yako, lazima wewe usaini uruhusu baadhi ya vitu. Nawezaje kufoji sahi yako?
Zura, hapa kuna mambo ya kufoji. Wewe kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya wewe hata kama mimi sipo. Majukumu hayo wewe unajua. Vipi, mbona mimi sikuelewi?
Labda kuna vitu vinakuvuruga, labda.
Mimi niko sawa, hakuna kitu kinanivuruga, niko sawa. Hivi kwa kama mimi sipo au kama mimi sifanyi chochote, wewe unaweza kufanya hizo kazi? Hebu sikia. Chukua kazi zangu zote, majukumu yangu yote. Sawa? Uyafanye wewe.
Bosi, hauko sawa. Yaani samani, lakini kuna kitu kinakutatiza. Sababu utaratibu wa ofisi unaujua bosi. Mimi nawezaje kufanya kazi zako? Mimi nitawezaje kufoji sahi yako? Unajua kwamba tunaenda kila mtu ana majukumu yake bosi. Kama uko sawa basi niambie una tatizo gani labda naweza.
Zura, nisikilize. Wote kunielewa? Mbona unaongea maneno ya kunichokonoa? Unataka kufahamu nini? Nimeshakueleza, chukua majukumu yangu mimi yavae. Fanya kazi hizo. Sawa, matatizo gani unataka kujua? Kwa matatizo ya nyumbani kwangu wewe yajue wewe yanakuhusu nini? Kama ni mambo ya kazi yatabaki hapa kwa kazini. Sawa? Matatizo mengine unataka kujua wewe ya nyumbani kwangu hayakuhusu. Si umeelewa?
Lakini
Lakini nini Zura? Hebu fanya ambacho wewe unapaswa kufanya. Wala tusifuatiliane, sawa? Tusichunguzane mimi na wewe. Fuatiliana.
Jamani, habarini za saizi.
Salama bosi.
Msishangae kwa nini leo nimewatoa ofisini na kuwaleta hapa tulipo. Kuna baadhi ya mambo sio kila wakati tunaongea tukiwa ofisini. Mengine inabidi tutoke faragha kama hivi ili tuongee sisi watatu kama sisi, manake sisi ndo wakuu katika ofisi zetu. Ni takriban miezi 6 kampuni yetu imekuwa hafifu, mapato yamekuwa chini, utendaji wa kazi pia haufurahishi. Kwako Bi Zuhura na kwako Bwana Othman. Sijui shida ni nini mpaka inafikia hivi ilivyofikia. Kila siku tunapata loss, loss, loss. Sijajua chanzo hasa ni nini. Manake muda mwingi mimi nakuwa sipo ofisini. Na nikiondoka najua wazi kuna wenzangu ambao wanatekeleza yale yaliyopo katika ofisi. Sijui tatizo na shida iko wapi Bi Zuhura.
Ndiyo bosi. Kitu cha kwanza bosi, nashukuru kwa kutupa nafasi ya kukusikiliza. Ila kiukweli bosi, tatizo halipo kwangu. Mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba kampuni inarudi kwenye usawa, lakini mwenzangu ananiangusha, na hili tatizo linatokana na Bwana Othman. Sijui ana matatizo gani, ila nimejaribu kukaa chini na kuzungumza naye, lakini imeshindikana. Na kama unavyojua bosi, mimi nipo chini ya Bwana Othman. Kwa hiyo vyovyote ninavyokuwa, yeye kama utendaji wake wa kazi si mzuri, mimi pia siwezi kufanya vizuri bosi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa upande wako ujaribu kuzungumza naye, labda anaweza akakwambia yeye ni nini tatizo. Ila kwa upande wangu mimi bosi, naona nimefeli.
Bwana Othman, umemsikia Bi Zuhura mwanachini wako jinsi anavyoongea.
Naam bosi.
Tatizo halipo kwake. Anasema utendaji wake wa kazi upo sawa bin sawia. Sijui utatueleza nini katika hili.
Bosi, alichokiongea Zuhura ni kweli na yupo sahihi kabisa. Kwa maana tumeshawahi kukaa nikaongea naye akanishauri vitu vingi, lakini mimi sikuwa muwazi kwa sababu ya vitu ambavyo vinavyonisibu mimi. Ni vitu vikubwa sana, alafu viko kifamilia zaidi. Bosi, mimi utendaji wangu wa kazi na ufahamu kwamba umeshuka kwa kiwango kikubwa sana, na ninahisi kwamba hakutegemea hii hali itokee, kwa maana unatutegemea mimi na Zuhura ni watu muhimu sana kwenye kampuni yetu, na mimi niko juu ya Zuhura, kwa maana mimi nikiwa juu, nikiwa na utendaji mbovu, performance yangu ikawa ni hafifu, Zuhura naye aweza kaperform vizuri, kwa sababu yeye anitegemea mimi, mimi nimpe kazi yeye. Sana mimi niko juu, niko dhaifu, na yeye pia atakuwa dhaifu bosi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinaniumiza sana katika moyo wangu, katika familia yangu bosi, na sio kila kitu ambacho naweza kukiongea hapa Zuhura akisikie. Hapana bosi, nilikuwa na naombi kwako, nilikuwa nahitaji nikae na wewe niongee na wewe ili nikuelezee kwa urefu zaidi, ili unisaidie msaada, nirudie katika hali yangu ya kawaida na kazi iendelee vizuri. Hilo ndio lilikuwa ombi langu kwako bosi.
Muda wowote, wakati wowote, na kukaribisha, milango ipo wazi. Uje tupate kujadili, yakiwa ni ya ofisi, hata akiwa ni ya nje ya ofisi pia. Maanake sisi si wafanyikazi tu, ni kama ndugu. La kwako la kwangu mie, na la kwangu pia la kwako. Hivyo hivyo kwako Zuhura pia. Hata ikiwa kuna yoyote mambo yanawasibu, milango iko wazi. Njooni munieleze ili tupate kuchanganua na kuangalia ni kitu gani tutasawazisha. Naam, Bwana Othman, umenipigia simu na nimeitikia mwito kama jinsi ulivyoniambia, na ndo nimefika kukusikiliza. Bismillah.
Mshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila kupoteza muda bosi, kwanza napenda kushukuru na wewe pia kwa kukubali wito wangu. Unakumbuka katika kikao kile sikupenda kuwa mwazi kwa sababu hivi ni vitu vya familia yangu, Na leo bosi, leo nataka kuwa mwazi kabisa na kuwa mkweli katika jambo hili ili uweze kunisaidia. Bosi, mimi mke wangu amebadilika sana. Kabadilika sana sana sana. Nimevumilia vitu vingi, nimevumilia mambo mengi. Sasa hivi aswali, ajistiri, mimi nikitoka naye anatoka. Yaani tunakuwa kama vile timu za mpira, kama maadui, wakati hatukuwa hivyo. Nimechukua muda mwingi sana na dadisi swala hili, lakini sipati mwafaka. Nilikuwa nahisi labda kuna majirani, labda mimi mwenyewe au yeye, lakini nimekuja kugundua swala moja, endapo nikimshauri tu bana swali, acha hivi acha hivi, anakuja kwa mkali. Kwa nikaona tu hapa swala hili la ibada la kujistiri ndio imekuwa chanzo. Nikafanya vitu vingi, lakini bado. Isitoshe hadi haki yangu ya ndoa bosi sipati. Je, ninawezaje kuperform vizuri ofisini na wakati mimi hali yangu ipo hivyo? Napitia makubwa sana ambayo hata ni zaidi ya umri wangu, lakini tayari nimeshakuwa baba, kwa hiyo inabidi nipambane nayo, na ndio maana nimefikia hadi leo wewe kuyafahamu na mimi kuwa mwazi mbele yako.
Na je, ushapata saa kwenda kwa wazazi kueleza hili jambo pengine?
Bosi, wazazi wake, yani huko ndo mwisho kabisa. Yaani kama ni kwenda kuchezea umeme ndo nimeenda kuchezea umeme mie. Nimeshafika mara kadhaa pale, nimefukuzwa mimi. Nikamtafuta ustazi mwenyewe aliyotufungisha ndoa. Cha ajabu mama ananiomba mimi talaka mbele ya ustazi. Subhanallah. Hii mtihani. Namuuliza mama, tatizo nini? Hamna cha majibu sahihi kumwambia ustazi, wala mke wangu mwenyewe alikupa, nikamuuliza hakuna chochote kinachoendelea. Hadi nilichanganyikiwa nikashindwa hata cha kuongea. Ustazi mwenyewe sijui hali yake ilikuwaje siku ile. Kote nimeshafika huko.
Pole sana Bwana Othman.
Asante.
Angalau na mimi nimepata wasaa kujua ni kitu gani kinachokusumbua. Mwanzoni nilikuwa sielewi. Nilijua pengine mumechoka na kazi. Ilikifikia wakati paka nikapata jazba kwako wewe ama kwa mdogo wako wa kazi Bi Zuhura. Nilitaka mmoja wenu nimpunguze. Labda ilikuwa pengine ni michezo tu mnanichezea katika fikra zangu, lakini kumbe yamekutokea mengi kama haya, mdogo wangu. Kwa kweli nitakupa pole sana.
Asante.
Mambo kama haya yanatakiwa takwa, uvumilivu, na nimeshukuru sana kwa kumcha Mungu wako kwamba hujachukua jukumu lolote la hasira mpaka sasa. Kwa yote yaliyotokea, wengine wenye nyoyo ndogo wangekuwa wameshaondoka, wameshamwacha mke au kujitoa uhai, lakini tunakushukuru Mungu kwa takwa uliokuwa nayo. Hilo ni la kumshukuru Mungu kwa kweli. Manake ndoa zina mambo mengi, ndoa zina mambo mengi sana, ila Allah akuzidishie, akuzidishie kwa uvumilivu uliovumilia.
Amin. Amin.
Jamani,
Naam.
hakuna kazi isiyokuwa na mapumziko, na nimeona wakati huo mapumziko vizuri tuitane, tubadilishane mawazo, hasa kwa Bwana Othman kwa yale uliyopitia. Pole sana. Bi Zuhura, ningependa muda huu uwe naye huyu bwana karibu, manake anapitia mambo mengi sana, na ningependa kazi zake uzishike wewe, kazi zake zote uzishike wewe, kwa kila nyaraka utakayokuja uipitie, kwa kipindi cha yeye kupata recovery ya kurudi sawa.
Sawa bosi, nimekuelewa. Na pia mi ningependa kushukuru kwa sababu ni mabosi wachache wenye moyo kama wako. Angekuwa ni bosi mwingine na akaingizwa kwenye swala la hasara vile, huenda si tungeshafukuzwa.
Au vipi? Lakini umekubali kubeba hili swala na umemsikiliza na umemwelewa. Na pia nikuondoe shaka bosi, mimi nitabeba majukumu yote kama inavyotakiwa. Othman, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta.
Yes. Asante sana Zura. Nashukuru sana kwa mchango wako. Boss, unajua kuna siku Zura nilikuwa naye akawa ananishauri, lakini sikumsikiliza kwa sababu nilikuwa nimevurugwa kwa matatizo ambayo yapo, afu sikutaka Zura mwenyewe afahamu. Kwa hiyo niliondoka pale kwa hasira, nikamjibu vibaya. Naomba uniwie radhi, turudi kama zamani, tufanye kazi kama zamani. Na bosi, nashukuru sana kwa mchango wako, ushauri wako, na nitaendelea kuhitaji zaidi na zaidi bosi wangu. Shukrani sana.
Basi na mimi nitatoa shukrani zangu, maanake hakuna jambo zuri kama kukubaliana misamaha. Na kama kukubaliana misamaha, ina maana kazi zetu tutazifanya kwa imara zaidi kama ilivyokuwa zamani. Na mimi nitafurahi zaidi.
Shukrani sana bosi.
Damtesi, najua mimi na hatujazoeana sana, lakini kama unavyojua mimi na kaka Othman tunafanya kazi sehemu moja, na linapokuja kuhusu swala la kazi, mimi na Meo tunategemeana. Kiukweli kwa siku hizi mbili tatu, Othman utendaji wake wa kazi si mzuri hata kidogo. Yote hiyo inatokana ni kwa sababu kitengo chetu mimi na yeye tunategemeana. Ina maana anaanza yeye, nafuata mimi, alafu mimi ndo nasimama mbele ya staff. Kiukweli dada, kwa kipindi hiki kaka Othman hayuko sawa kabisa kazini. Na nimejaribu kumtafuta na niongee naye labda niambie tatizo ni nini, lakini kiukweli hakuweza kunifungukia. Na nikakaa nikafikiria, nikaona hamna tatizo kama naweza nikaja kuongea na wewe dada yangu, kwa sababu kiukweli huwezi amini dada. Na ukiangalia dada kwa utendaji wake wa kazi sasa hivi, mi mwenyewe ananiweka pabaya. Kwa muda mrefu mi huwa ni mshauri wake, akiwa na tatizo ananiambia. Ina maana tukishauriana na kutatua tatizo, tunapata kufanya kazi vizuri ofisini. Na huwezi kuamini dada yangu yani, kaponea chupu chupu kuipoteza kazi yake. Damtesi, nilikuwa naomba uniambie basi tatizo ni nini?
Umemaliza? Maana hapa nilikuwa nakusikia, naona kama unachelewesha kukujibu. Sasa mimi sijui Osman, sijui ofisini. Mimi mambo yale ofisini yanihusu nini? Huyo Osman mnashirikiana kikazi au mshirikiana kimapenzi? Mbona sikuelewi? Subiri nimalize. Wewe nimekusikiza vizuri umemaliza. Kwa hiyo nami niache nijiachie nimalize. Umenielewa eh? Sikiza nikwambie. Alafu nilikuwa nasikia wewe na mume wangu mnatoka eh? Kwa hiyo wewe una mume?
Mi
Subiri, una mume?
sina.
Sasa unakuja kunishauri mimi mambo ya ndoa yanakuhusu nini? Nitakuja nikutie makofi wewe. Nitakutia makofi sasa hivi tena ukome. Na kuhusu hiyo Osman sijui upo naye karibu, si mimi inanihusu nini? Mfanya kazi mwenzio bwana wako. Kwa hiyo umeona kumdangia huko haitoshi, uje nyumbani kwangu sasa unichore yani eh? Alafu unakuja unanishauri mimi, utaniweza kunishauri wewe? Eh?
Sio kama ulivyofikiria dadangu.
Naomba utulie. Tulia, usijipandishe machoni yangu ya Kigoma nikatibuka basi nikakutia makofi. Sijui unanielewa? Nitakutia makofi sasa hivi wewe. Unishauri mimi unaniweza wewe? Tena mwambie mara ya mwezi huyo Osman sijui Osman Obie sijui msina nani, mwambie akome. Umenielewa? Naomba hiyo miguu yako. Hilo geti hilo lijelo. Iwe mwanzo na mwisho kutia mguu wako hapo, nitakukata hiyo miguu. Yaani mama yangu. Hebu inuka, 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 inuka. Inuka. Sio hujaoga kwanza wewe, nasikia harufu imebadilika hapa. Haraka. Wewe vipi wewe? Osman, Osman, Osman bwana wako huko. Na yeye anamsubiri na midevu yake nimuonyeshe. Shenzi mkubwa wewe. Wewe Osman kazi hapo tena mimi inanihusu nini? Shenzi nini wewe? Kaniharibia siku mbwa huyu.
Namsubiri wewe bwana wake. Subiri kwanza. Usiniingizie gundu ndani kwangu. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Yaani nilikuwa najua tu makahaba ni wanawake. Kumbe hata wanaume wenyewe ni makahaba tena malaya mbu wamioshindikana. Eh? Tabia ya kunitumia mwanamke nyumbani kwangu imeanza lini? Imeanza lini? Eh? Huyo sijui Zuu, sijui nini ametoka huko alikotoka amekonteana kama nini atakuja kunishauri mimi mtesi mimi wewe.
Mimi Mtesi, mimi nimekutumia mwanamke Mtesi.
Tulia niongee, tulia.
Mke wangu tafadhali.
Tulia. Na kuheshimu mwanaume wewe.
Hebu tulia. Kwani umefikwa na nini wewe?
Naomba utulie hapa, niko moto, naweza kukuunguza muda wote. Tena bila kuonea huruma. Mwanaume hasidi wewe, kidudu mtu wewe. Yaani unaweza kuniua hivi unaniangalia na usinionee huruma. Wewe mwanaume vipi? Usijichekeshe, mimi sikuchekeshi, umenielewa wewe? Tabia kutumia wanawake nyumbani kwangu ukome mwisho leo. Si unanielewa? Ukiendelea na tabia yako wewe, hey, utanifanya dunia nijue mimi ni nani.
Hebu nisikilize.
Unasemaje? Eh?
Sikilize Mtesi.
Kwa hiyo mbona mapenzi yenu mmeleta nyumbani kwangu? Si ndio?
Mtesi nisikilize, wewe una matatizo gani?
Nikusikiza kitu gani usichoelewa mwanaume wewe?
Una shida gani wewe lakini Mtesi una shida gani?
Na shida gani huelewi eh? Uelewi usichoelewa hata nini wewe?
Unaropoka tu. Mwanamke gani ambaye mimi namtumia?
Unitumia Zuhura, si Zuhura, si Zubeda, si nani, ni Suluhu Zulu, wewe Zuhura wapi? Si nini kunishauri, naweza kumshauri mimi wewe? Eh? Kwa hiyo mapenzi yenu mmeshindwa kuyafanya ofisini, mmeona mnifanye mapenzi nyumbani kwangu.
Hebu naomba tafadhali. Hebu kuwa na heshima, nisikilize tafadhali.
Unanielewa? Heshima ungeianza wewe kunitumia mwanamke wako hapa nyumbani kwangu.
Mtesi nisikilize, nisikilize, usinipandie hapa ni kwangu tafadhali.
Takuzingua ujue. Hey. Eh? Kwanza tena unajisumbua Zuhura, Zuhura, Zuhura. Kwanza nishakwambia mimi sikutaki. Sikuhitaji. Baba nipe talaka yangu mimi niende. Kwanza wewe unaweza kuwa mwanamke kama mimi. Unanionaje kwanza?
Mtesi mke wangu, una matatizo gani wewe?
Nini mke nini? Mke nini wewe?
Mimi natoka na Zuhura. Hivi uko sawa wewe?
Si ndio?
Unaongea nini?
Niko sawa, wewe unanionaje?
Mimi natoka na Zuhura mimi.
Unanionaje? Wewe tena ukome. Ukome wewe, leo ndio mwanzo na mwisho kunitumia vikorogosi vyako hapa nyumbani kwangu. Umenielewa wewe? Tena ukome nakwambia. Na ukiendelea kuning'ang'ania nitakachokufanyia wewe. Dunia itaona ajabu. Mshenzi. Fanya vitu ambavyo sio katika maisha yako. Mshenzi mkubwa. Na usiingie ndani ukaoge.
Ndugu yangu Othman,
Yes kaka.
nimekuleta huku pamoja na kudiscuss mambo yetu, hususan maisha na mambo mengine, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kutafuta sehemu ambayo tunaweza tukakaa nikaongea na wewe jambo. Unajua mimi ndugu yangu wa muda mrefu sana, na licha udugu, urafiki wetu ni wa muda sana, umeelewa? Kuna mambo mengi sana tushasaidiana. Sasa napoona kidogo mwenzangu kama kuna mienendo haiko sawa, nikaona hapana, shida ni nini? Ndugu yangu, mbona naona kama kuna kitu kinamtatiza. Sasa nikaona ngoja kwanza tuje tuwe akili imetulia, turelax, tufanye mambo mengine, lakini dhumuni kubwa langu mimi la kukuleta huku tuje huku, nitaka nijue hasa ndugu yangu, unasumbuliwa na nini? Kwa sababu si kawaida, wewe mwenyewe unajijua, si kawaida.
Sawa. Kila najua wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu yani. Tunaongea vitu vingi mimi na wewe. Ila kwa hili kila acha ni fight peke yangu. Sababu ni vitu binafsi katika maisha yangu.
Othman, sasa binafsi una maana gani?
Yes.
Nimekwambia lengo kubwa la mimi na hiki kikao kwamba nikutaka kujua Othman, vitu vingapi tunaambiana kwenye hili nalo unifiche ndugu yangu? Umefanya jambo gani kubwa au ni changamoto ipi ambayo unapitia mpaka unashindwa kunieleza na mimi ndugu yangu? Hebu angalia mimi na wewe wapi tulipotoka ndugu yangu. Una tatizo ambalo mimi siwezi nikalifahamu ndugu yangu? Kweli kabisa. Mimi leo hii nikuache una matatizo. Leo hii ikiwa umepata hilo tatizo, utendaji tu wa kazi wenyewe umeshuka, je, itakuwaje siku kuja kufanya maamuzi ambayo si sahihi kwako? Na hali ya kuwa mimi tayari nimeshaona dalili zote. Ndugu yangu, kwamba sasa mwelekeo wako hauko vizuri. Lazima nijue nini tatizo.
Urafiki wetu mimi wewe siwezi nikakuacha unapotea, hata mimi huwezi ukaniacha napotea. Umenisaidia kwa mengi sana. Lakini sasa ukisema kwamba ni la kwangu mimi peke yangu, okay, na mimi litanikuta la kwangu, kumbe ni lililo la kwangu. Hatujengi bwana, eh? Kumbuka mimi na tumetokea wapi bwana. Si unanielewa ndugu yangu? Hebu nielezee nini changamoto?
Shemeji yako ndio tatizo. Nahisi moyo wangu kuumia sana. Nahisi maumivu makubwa sana. Na ni kitu ambacho sikuwahi kutarajia katika maisha yangu. Na sikuwahi kufikiria kama leo mimi Osman naweza nikawa mtu wa design hii, wa kuumizwa, wa kuhangaika, wa kuteseka kwa mtu ambaye niliyompenda. Na unajua fika kwamba mimi nakupenda, lakini kila kitu mimi ni maumivu tu. Kwa nini unanifanyia hivi? Lakini ni vitu vingapi ambavyo mimi nimekufanyia? Hata nikianza kuorodhesha kimoja kimoja hapa sitoweza hata kuandika. Nimekupa kila kitu ambacho mwanamke anachokipata kwa mume wake. Nilikupa kila kitu ambacho mtu na mpenzi wake huko awali walikuwa wanapeana. Sikubadilika toka uchumba wetu, mapenzi yetu, hadi wanandoa, hadi leo. Mimi niko pale pale na najitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu. Ninakupa kila kitu. Lakini sikuelewi hadi sasa hivi. Hebu angalia jinsi ulivyovaa, angalia. Hivi kweli nywele zina hauna taibu, hauna hata stara. Hata mtu akipita hawezi kujua kwamba wewe umeolewa. Yaani upo upo tu. Mimi inaniuma sana. Na mimi ni mchunga, nimekuoa, nitaulizwa mimi, ndio kitu ambacho kinachoniumiza. Nitamjibu nini Mwenyezi Mungu kuhusu ndoa yangu, kuhusu mke wangu? Angalia, tazama.
Umemaliza? Nakupa kila kitu. Sijui unanipa nini? Mbona hujanipa dunia nzima nikaibeba ikawa kwangu peke yangu? Eh? Sikiza nikwambie. Masuala ya kunifuatilia kwanza ukome. Umenielewa eh? Tena ukome.
Mimi kutokuvaa stara, kuvaa stara na kuhusu nini? Wewe unaniuliza kama nani?
Inanihusu kama mume wako Mtesi. Inanihusu. Unajua ndoa ni nusu ya dini. Kwa nini unanifanyia hivi? Nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Nitaongea nini mbele za watu? Kizazi changu ambacho nitakachokipata kitajifunza vipi? Au walimwengu watajifunza nini kwangu? Ndio maisha gani hayo unanionyesha? Hebu kumbuka basi, muogope Mwenyezi Mungu. Acha basi kunisikiliza mimi, lakini muogope Allah. Utakufa Mtesi. Tazama jinsi ulivyo.
Kwa ushakuwa mtabiri baba. Aya, nikifa mimi nitazikwa na wewe. Baba samahani. Tena naomba usinichefue kabisa ukalipandisha mashetani sasa hivi. Umenielewa eh? Mimi mwali muda msio muda wote pana naolewa muda wote. Muda wote na kwenye nyumba yangu mpya.
Unasema nini?
Talaka itanikuta huko huko kwa bebi wangu mpya.
Unaacha ndoa yako unaenda kutaka kuolewa na mwanaume mwingine? Kweli? Hivi nimekosea nini wewe? Haya sasa ndio malipo kabisa dhahiri ambayo unataka kuja kunionyesha kwamba unataka kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Si ndio? Mtesi. Hebu kumbuka wapi tulipotoka mimi na wewe. Mke wangu. Kwa nini hutaki kunionea huruma? Hivi unajua thamani ya chozi langu kwako Mtesi, kwa nini unanifanyia hivi? Hivi kweli unawezaje kwenda kuolewa na mwanaume mwingine ndani ya ndoa yako Mtesi? Huna hata kumbukumbu kidogo ya kukumbuka mema yangu niliyokutendea? Kipi ulichokikosa katika maisha yangu? Kipi mama? Kipi mke wangu? Nimefanya kila kitu, nimetenda kila kitu kadri ya uwezo wangu, lakini bado unaona ni bure kwako.
Kinachokuuliza nitolee uchulo.
Tena nitolee uchuchu peka kwa mamako mzazi huko kamchulie. Si unanielewa?
Sijawahi kufikiria kutoa chozi langu kuhusu mapenzi. Tambua wewe ni wa thamani sana. Tambua wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Nilipambana na wewe toka huko, unajua. Nimewakosea wazazi wangu, niliwadanganya wazazi wangu, lakini nilifight kwa sababu ya kukuweka tukakaa vizuri hadi leo. Why unanifanyia hivi? Mama yako nimemlea vizuri, familia yako. Kwa nini mimi unanilipa hivi Tesi? Kwa nini lakini?
Kwani wewe vipi wewe?
Why?
Ngoja nikuletee ndoo sasa ujaze machozi yako shenzi wewe.
Ya Rabbi, niokolee ndoa yangu ya Rabbi. Nipe moyo wa subira ya Rabbi. Maisha ya mimi ni magumu kwangu ya Rabbi. Sitoyaweza. Sitoyaweza ya Allah. Nimekosea nini ya Rabbi? Kibali nimekosea ya Rabbi. Tafadhali ya Rabbi. Naomba niokolee ndoa yangu ya Rabbi. Shangazi. Shangazi. Samahani kidogo. Shikamoo.
Marahaba.
Nilikuwa nakufuatilia kutoka stendi, nikaona pale siwezi kuongea na wewe vizuri, lakini naona hapa ni sehemu sahihi ya mimi kuongea na wewe shangazi yangu. Naomba unipe muda wako kidogo. Shangazi, kama unavyojua, mimi nina matatizo makubwa na mke wangu. Na yule ni mwanao, na mimi ni mume wake wa ndoa. Na kuna wazazi wengine ambao naweza nikawakimbilia wakanisaidia mimi kuhusu masuala yangu ya ndoa yangu. Shangazi, nakuomba. Mimi binti yenu mimi nampenda sana. Na isitoshe malalamiko yangu nishawahi kuyapeleka kwa mama, lakini mama ananijibu vibaya. Yaani hanielewi kabisa shangazi. Tafadhali nilikuwa naomba shangazi yangu unisaidie kwa hili na mimi. Nimechoka kuumizwa. Naumia sana kama shangazi yangu.
Msaada gani? Msaada gani? Sikiliza wewe Osman. Sisi familia nzima tumekuchoka. Umemtesa sana mwanetu. Ina maana wanawake wote hujawaona ni mtesi tu, eh?
Shangazi, nilikuwa naomba msaada wako unisaidie.
We, umesikia Osman? Nakwambia hivi, hatukutaki na tumekuchoka. Mtafute mwanamke mwingine, sio huyo.
Shangazi, ila ni ndoa yangu ile, nampenda.
Wewe watafute wanawake wengine.
Shangazi, naomba unisaidie.
We,
Shangazi.
Baba, naomba mwanangu nisamehe. Nimekosa, nimekosa sana. Nimekutendea madhambi mengi mwanangu, kijana wangu. Leo najuta. Ndio mwanangu, nilivunja kwa mikono yangu kwa kumshawishi mwanangu, lakini leo najuta. Naomba unisamehe baba, nimesababisha hadi ndoa yako ikayumba, ikaharibika. Ni mimi baba, sio mwingine, lakini naomba msamaha. Shehe, niombe msamaha kwa huyu kijana, nimetenda dhambi nyingi, nimevuruga ndoa yake, namshawishi mwanangu mpaka kutaka kutoa roho yake. Niombe msamaha shehe, niko chini ya miguu yako. Mwanangu alikuwa anakataa, lakini namlazimisha mimi. Nimetenda madhambi mengi jamani, kweli malipo hapa hapa duniani. Niombe msamaha shehe, nimekosa mimi, tenda madhambi mengi, nisababisha ndoa mwanangu ikayumba, ndio ilikuwa msaada wangu mkubwa. Samehe mwanangu, Jamani, nisameheni jamani. Jamani, jamani, kwa nana. Naomba jamani, naomba mnisamehe jamani. Mwanangu, naomba unisamehe. Nimekutendea madhambi sana. Naomba unisamehe mwanangu, nimekosa mie. Nakiri mbele za Mwenyezi Mungu jamani, nimetenda madhambi mengi, nimeumiza watu wengi, lakini naomba unisamehe. Ah. Oh.
Sawa, mimi nimekusikia vizuri na nitaki nikuhusie kitu kimoja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu katika hali ya kukosea kosea, lakini mbora katika kukosea ni yule anayefanya makosa alafu kisha akarejea kwa Mola wake. Kwa hivyo sisi wanadamu kama tusingekuwa tunakosea, basi Allah angewaleta viumbe wengine ambao wangekuja wakakosea, wakaombana radhi na wakamuomba radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio Mungu mmoja aliotakasika na machafu. Nimekusikia maneno mengi umeyazungumza katika machafu na mabaya hayo ya mambo ya kishirikina na machawi ambayo ulikuwa ukimfanyia mkweo. Kwa kweli mambo mazito sana, lakini katika dhambi, miongoni mwa madhambi, hakuna dhambi isiyosameheka kama utataka kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ta'ala, ukatubia taubatan nasuha, toba yenye kutokurudia, ukajutia, ukalia, ukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakusamehe, kwani bado uko hai na mlango wa toba bado uko wazi. Kwa hivyo kimsingi mimi kwanza nikushukuru kwa wewe kujitambua, bali lisanu ala nafsihi basira, umejikagua na umejitambua kwamba ni kweli yale ulikuwa ukiyafanya yalikuwa sio sahihi, umemkosea mkweo, lakini umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi hayo nimeelewa vizuri, isipokuwa nakuhusia tu wewe fanya toba, Allah atakusamehe, Allah atakuongoa, lakini usije ukarudia katika maasi kama hayo. Kwa hivyo machache ni hayo katika masala ya dini. Usilie bibi mkubwa, usilie, Allah atakusaidia. Allah atakusaidia na atakunusuru. Cha msingi fanya tauba nasuha, toba yenye kutokurudia hayo makosa ambayo uliyafanya, toba yenye kujutia. Kaa chini, lia, piga magoti, mlilie Mwenyezi Mungu. Allah sio mchoyo, Allah ni fundi, Allah ni ghafuru rahim, ni mpole na mwenye kusamehe. Atakusamehe kwa uwezo wake na utukufu wake na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lingine la kuongezea, narudi kwa mkwe wako, sawa. Najua ulizungumza maneno mengi sana katika kutaka kuivunja hii ndoa, sawa, lakini hakifanyiki chochote isipokuwa kwa mapenzi ya nani? Ya Allah Subhana wa Ta'ala, sawa. Kwa hivyo ndoa ni riziki, na riziki ina maana bado haijafika mwisho. Kwa hivyo pamoja na vitimbi na ghasia, lakini ndoa bado ipo. Kwa hivyo mimi nihusie kitu kimoja kwamba ile ndoa bwana mkubwa huyu alikuwa hajatoa talaka, na kama alikuwa hajatoa talaka bado ni ndoa halali na ni bado ndoa inatambulika katika utaratibu wa nini, wa kisheria. Mtesi, mimi nikuhusie mama kwamba nafikiri yaliyozungumzwa umeyasikia, na ndoa yenu bado ni ndoa sahihi na ndoa thabiti, sawa. Ndoa bado haijafa, na hayo yote yaliyokuwa yametokea ni katika mitihani na midhehebu tu, sawa. Kwa hivyo cha msingi ni kukaa na kutengeneza husnul muamala, muamala mzuri wa kutengeneza maisha ya ndoa baina ya wewe na mumeo. Haya yaliyopita tuyaache, tuende katika Taratibu zingine za kutengeneza kitu kingine ambacho kitakachokuja kuleta faida baina ya ndoa ya nyinyi na mumeo. Kwa hivyo mimi niseme tu kwa hayo yote yaliyokuwa yametokea, Allah atunusuru na Allah atufanyie taufiki kwa uwezo wake na utukufu wake na baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi nafikiri kwa machache ni hayo.
Mwanangu, naomba unisamehe, nimekutendea madhambi sana, naomba unisamehe mwanangu, nimekosa mie.
Mama, pole sana mama. Pole sana. Sisi binadamu tunakosea. Lakini kukosea kwetu pia kutengeneza mazingira ya kesho ili tuwe waja wema. Mimi sina nguvu ya kuhukumu. Kutoa hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Nimekusamehe mama. Wewe ni mzazi wangu na mke wangu pia nimemsamehe pia kwa yote ambayo ametokea. Sina mengi ya kuongea mama, ila nakuhakikishia kitu kimoja, mimi nitabaki kuwa mwanao, mkweo, na Mkesi bado ni mke wangu, nitamjali na kumpenda, wala hata usiwe na wasiwasi wote, na usijali, Mwenyezi Mungu atakupa shifa. Kikubwa tu umeshajua ulichokifanya na kutubia, basi Allah azidi kutulinda. Ila pole sana mama. Yangu ni hayo tu mama, nitazidi kuombea dua kama mzazi wangu, utakuwa sawa. Sheikh bwana, nashukuru sana kwa msaada wako kuanzia mwanzo hadi hapa. Nadhani hili mke wangu itakuwa ni funzo, utakuwa mke mwema sasa.